Brother, mambo vipi?
Poa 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 poa.
Mambo yanasemaje?
Sio mbaya, sio mbaya.
Muda mrefu hatujaonana. Leo nimeona umekuja na kipaji mara baada ya half time tunaonyesha kaonyesha kipaji kikubwa na watu wameridhishwa naye na wameweza, labda umemtoa wapi? Ni kijana wako ambaye unamiliki kwenye kituo chako?
Ya, huyu ni kijana wangu ambaye nammiliki kwenye kituo. Alikuja wakati hajui kabisa, lakini alikuja akiwa na miaka 3. Ya, alikuja akiwa na miaka 3. Kwa hiyo kuonekana anafanya hivi ni kwa sababu alikuja akiwa bado mdogo na tumemfundisha. Na kikubwa ni kwamba pia hata mwalimu hata mzazi pia anaonyesha ushirikiano, na ndio maana unaona mtoto anajua kila kitu, na hii tunasema kwamba ni age ambayo mtoto anatakiwa ajue. Sawa, hizi ni basics, vile vitu alivyokuwa anavifanya pale, ile ni basic football ambayo ni dribbling, sawa, juggling, yani vile vitu ambavyo anatakiwa ajifunze. Sasa ni kwamba kwa hapa kwetu mtoto mpaka atakapokuwa na miaka 14 ndio unataka aanze kufanya vile vitu, na muda unakuwa tayari umefanya nini, muda ushapita. Sasa hivi kwa hii age anajua kila kitu, then unapomuingizia sasa ufundi ni jinsi gani acheze, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo development yake itakuwa ni rahisi, atakuwa anajua kucheza mpira, atakuwa anajua kila kitu kwa sababu tayari msingi anaujua. Kwa hiyo kwenye kituo chetu cha Ivo Mapunda Sports Center ndio tunadili na kutengeneza watoto. Mtoto ambaye hajui kitu na anaenda kwenda kujua ni jinsi gani ya kuchezea mpira, ni jinsi gani ya kucheza.
Umecheza Simba, umecheza Yanga, lakini mara ya mwisho klabu yako kubwa kuchezea ni Simba. Simba leo imechukua ubingwa, labda unazungumziaje?
Kwanza niwapongeze Simba kwa sababu mimi nasema kwamba walistahili kupata ubingwa na ni kutokana na maandalizi. Niseme kabisa kwamba football siku zote ni uwekezaji. Ukishawekeza kwenye football nadhani utapata product, utapata matokeo kama ambayo wanayapata. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba kupata ubingwa ni kwa sababu wamewekeza, na pia unapokuwa unawekeza zaidi na ndivyo ambavyo unakuwa unapata matokeo kiurahisi. Tunaona jinsi gani Simba anavyocheza toka ligi imeanza mpaka sasa hivi wanamaliza, wanacheza, wana consist, ni kwamba wanacheza vizuri na wanacheza vizuri kwa sababu wana wachezaji bora. Umeona wachezaji bora ambao wanachezaji qualities ambao wanawaletea matokeo muda wote na wakati wote. So mimi niwapongeze Simba kwa sababu actually wamedeserve, na nadhani iwe ni mfano kwa klabu nyingine ambazo wapo kwenye ligi, wasio wasindikizaji.
Kauli mbiu ya back to back miaka 10 unaiona?
Actually tusifanye utabiri, lakini tuone kabisa kwamba kuna wengine ambao wanakuja either wanaweza wakajifunza jinsi ambavyo Simba wanafanya jinsi wanavyowekeza. So ukisema back to back 10 years zinazokuja, hiyo ni maneno tu ya mashabiki, lakini sisi kama walimu tunasema kwamba tunaangalia, je, hao wengine ambao wanawaangalia Simba jinsi wanavyofanya, je, wanaweza? Kama hawatafanya hivyo, means kwamba itakuwa ni back to back 10 years.
Hivyo wewe umecheza katika dabi, tunaona kwamba Simba pamoja na ubora ambao unauzungumza, lakini katika mechi ya mtani iliyopita wameweza kupoteza, na watu wengi wakitazama kikosi cha Simba wanaamini akiwezi kufungwa na Yanga. Kunakuwa na nini kinatokea?
Ukienda kwenye derbies, unajua derbies ni mchezo mwingine ambao ni tofauti. Ukishasema derby, sawa, kuna kila kitu. Kwanza hata mchezaji mwenyewe commitment yake inakuwa ni kubwa sana anapokuwa anapocheza derby. So inawezekana Yanga walishinda kwa sababu tu walijua kwamba ile ni mechi kubwa sana, lakini ukienda kwenye uhalisia, qualities kwa wachezaji wa Simba na wa Yanga, ina maana wachezaji wa Simba qualities yao ni kubwa sana kuliko wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo niseme tu kwamba dabi ina mambo mengi, ina mambo mengi. Kwanza mchezaji mwenyewe anajitathmini, sawa, lakini pia tunajaribu kuangalia kwamba okay, kwa quality ya wachezaji wa Simba na wa Yanga, obviously utaenda kwa wachezaji wa Simba kwa mchezaji mmoja mmoja ni tofauti na wa Yanga, lakini ukiingia kwenye dabi ni mambo mengine, na mambo yenyewe kama ulivyoona, tumeona ni kwamba Yanga wameshinda, na watu wengi tulipredict kwamba Simba atashinda kutokana na qualities ya players ambao wako sasa hivi.